Moja ya matukio makubwa sana ambayo yalionekana katika uwanja Benjamin Mkapa kipindi game ya Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Sasa kumekuwa na matukio kadha wa kadha, na moja tukio kubwa sana ambalo limeshangaza katika sekta ya football ni kuhusiana na kuna paka alikuwa anazagazagaa pale uwanjani na kuleta taharuki kubwa sana kwa mashabiki na wadau ambao walikuwa wanatazama mchezo wa mpira. Nadhani kwa wale ambao walikuwa wanatazama kupitia television hakubahatika kuona tukio hilo kutokana na kamera za television kushindwa kunasa au hazikuwa na kuona umuhimu wa kunasa tukio hilo, lakini kwa wale ambao walikuwa uwanjani nadhani walijionea tukio zima ambalo lilitokea na lilitafsiriwa tofauti katika sekta ya mpira. Na haya matukio yamekuwa yakijitokeza hivi karibuni. Kumekuwa na matukio ambayo yamekuwa yakishangaza, na matukio haya yamekuwa yakihusishwa na masuala ya kishirikina na masuala ya kiuchawi, na kusema kwamba huenda baadhi ya timu hutumia mbinu hiyo ili kumweka au kumuondoa kisaikolojikali mpinzani wake ambaye anakuwa anacheza naye, hususani wanavyokutana uwanjani. Sasa kwa tukio ambalo limejitokeza uwanjani kwa yule paka, inadaiwa kwamba ilikuwa ni mbinu tu za kuwapa pressure Mamelodi Sundowns ili kuwapa hofu kubwa, ili kuwaonyesha kwamba ni kwa namna gani klabu hiyo Young Africans imejiandaa kwa kila aina ya namna, nasema kwamba kwa kila sekta. Kwa hiyo ilikuwa naweza kusema kwamba ni minding game, inamaanisha kwamba ni game ambayo ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tukisemea minding game ni kwamba kuna kuwa na matukio ya ndani ya uwanja, namaanisha kwenye pichi na nje ya uwanja. Kwa hiyo kwa nje ya uwanja naweza kusema kwamba Yanga walifanikiwa kwa 100% kuhakikisha kwamba wanawapa pressure kubwa sana Mamelodi Sundowns wanavyokuwa uwanjani. Na kwenye pichi naweza kusema Young Africans imefanikiwa kwa 75% katika 100%, yani katika ile pressure ambayo wamefanikiwa 75% Young Africans wamezichukua, na zilizosalia naweza kusema kwamba Mamelodi Sundowns ndo waliozichukua kutokana na ukubwa wa game na namna walivyocheza uwanjani. Na ukiangalia hata Young Africans walivyocheza, unaona kabisa kwamba ni kwa namna gani wamewaheshimu wapinzani wao Mamelodi Sundowns, na kuona kwamba ni kwa namna gani kikosi hiki ni kikubwa na sisi lazima tuonyeshe ukubwa na tuonyeshe kwamba namna gani tunaweza tukacheza na timu ya aina yoyote na timu yenye quality, wachezaji wa aina yoyote tunapokuwa uwanjani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Yanga walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha wanafanikiwa hilo. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 zingine ambazo zitaenda kuchezwa kule Pretoria, South Africa mnamo tarehe 5 Ijumaa ya wiki ijayo, na itakuwa siku ya Ijumaa nadhani, na mechi hiyo itachezwa mida ya saa 3 za usiku, itakuwa mubashara kabisa. Na nikukumbushe tu uendelee kwa karibu na sisi na usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyo chini video, utakuwa kwanza kabisa kupata notification pindi tunapokutolea habari zetu na pia update zote ambazo zitaendelea katika michuano hii ya CAF Champions League.